Jimbo la Dodoma mjini kuishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imeweka kipaumbele katika kuboresha miundombinu ya elimu lakini pamoja na afya pia. Leo tupo hapa katika shule ya sekondari ya Mkonze tukishuhudia ujenzi wa maabara ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini vile vile ni sehemu ya utekelezaji pia wa maono ya rais wetu mpendwa ambaye hivi sasa amedhamiria kabisa kuweka nguvu kubwa kwenye elimu, tukitambua kwamba elimu ndo mkombozi wa kweli wa mwananchi wetu wa Tanzania. Hivyo sisi tunashukuru sana, na hii ni awamu ya kwanza najua, kwa sababu tumeshapata taarifa juu ya fedha zingine ambazo zitaingizwa tena kwa ajili ya kuendelea katika ujenzi wa miundombinu ya madarasa ambayo itakwenda pia kumaliza na maboma ambayo kazi kubwa ilifanywa na wananchi. Na ndugu mjumbe wa kamati kuu, sisi kwetu hapa Dodoma, kila sehemu utakayopita utaona wananchi wana mwamko mkubwa sana wa kuanza wenyewe, alafu serikali wakute, kwa sababu tulijiwekea utaratibu. Mimi katika kila fedha ya mfuko wa jimbo nimekuwa nikihakikisha kwamba nachochea maendeleo kwenye kata zote. Nishagawa, hii ni awamu ya tatu, itakuwa sasa nishagawa matofali 40,000 na mifuko ya saruji zaidi ya 5,000 kwa kata zote 41, na ndio maana imekuwa ni mwamko wa kuwachochea pia wananchi kuanza. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na tuahidi tu kwamba sisi katika jimbo la Dodoma mjini chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya tutahakikisha kwamba fedha hizi ambazo zinakuja kwa ajili ya kujenga miundombinu ya madarasa na kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM tutazisimamia ipasavyo ili mwananchi mwisho wa siku aone matokeo ya kazi kubwa inayofanywa na rais wetu mpendwa. Nashukuru sana, karibuni sana Dodoma. Ndugu mjumbe wa kamati kuu na uongozi mzima ulioambatana nao, nataka nichukue fursa hii tena kwa niaba ya wananchi wa kata hii ya Mbabala kuishukuru sana serikali kwa namna ambavyo imetuunga mkono kwenye kuboresha miundombinu ya madarasa katika shule yetu ya msingi. Imani yetu ni kwamba katika mazingira haya rafiki yatawafanya watoto waweze kusoma katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki zaidi na waweze kufanya vizuri. Sisi viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuongoza wananchi wetu katika maeneo haya, tutahakikishia tu serikali ya kwamba kila fedha ambayo itakuja hapa itatumika kwa mujibu ya makusudio yake, ili mwisho wa siku iweze kuleta tija na basi watoto wetu waweze kunufaika na kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na tuko tayari kwa maelekezo mengine, lakini karibuni sana. Hii ni kata ya Mbabala, ni moja kati ya kata ambazo zinaongozwa na madiwani wa kina mama, na mheshimiwa diwani hapa Mama Paskazia anajitahidi sana sana kufanya kazi kwenye kata hii ya Mbabala, na yeye amekwenda mbele zaidi, sio tu kwamba huwa tunasubiri fedha za kutoka serikali kuu au halmashauri, lakini amejitahidi mpaka kutafuta na wafadhili nje ya serikali, na tuna miradi mikubwa ambayo itatekelezwa kwenye kata hii ya uchimbaji wa visima kutoka watu wa Japan, lakini vile vile tulipata watu wa kutoka China kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali kwenye kata yetu. Kwa ni kati ya kata ambao wanajitahidi sana kufanya kazi vizuri, na mimi namuunga mkono ili tuweze kufikia malengo. Nashukuru sana.
Kwa kutambua jitihada za wadau mbalimbali akiwemo Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde, na ni kweli anafanya kazi nzuri sana. Ninachoweza kusema kwa sasa, pamoja na kupokea maelezo hayo, lakini pia angalizo zuri la katibu wa CCM wa mkoa, labda tuwatoe wasiwasi. Tulifanya maoteo kubaini mahitaji ya madarasa kwa mwaka unaokuja. Kwa msingi peke yake watakuwa wanaingia sekondari ni karibu watu 9,300. Hali inayopelekea uhitaji wa madarasa karibu 63. Sasa kwa bahati nzuri kwa upande wa sekondari wametenga bilioni 3 kwa madhumuni hayo, na ni wastani kama madarasa mawili hivi kwa kila kata. Kwa hiyo kazi hii ambayo tunaikagua leo ya maabara lakini pia na madarasa ni mwendelezo wa kufanyia kazi yale makadirio ya mahitaji ya madarasa na vyumba vya maabara pamoja na vyoo na kadhalika, ili kama walivyoongea wengine kwamba sasa tukifikia pahala tunakaribia kufungua shule tusianze kukimbizana kana kwamba tukujua kwamba tutakuwa na ongezeko la kiasi gani cha wanafunzi. Na mimi pia nipongeze, nimekuta timu nzuri sana ya jiji, mkurugenzi Bwana Mafuru pamoja na wataalamu wake wako mahiri na mambo yote haya wanayafanya vizuri, na sisi tuhakikishe tu kwamba tutaendelea kusimamia na kufuatilia kwa karibu ili sio tu thamani ya fedha lakini pia miradi ikamilike kwa wakati. Nashukuru sana.